Wafanyabiashara wa nyama mjini Thika na viunga vyake wamelalamikia kukadiria hasara kutokana na umeme kukatizwa na kuathiri pakubwa biashara katika kichinjio kikuu cha Thika kwa muda wa miezi miwili sasa. Kulingana na mwenyekiti wa kichinjio hicho Stephen Mwangi, wafanyabiashara wanashindwa ni kwa nini kichinjio hicho ambacho kiko chini ya usimamizi wa serikali ya kaunti ya Kiambu kimeshindwa kulipa ada ya umeme ya shilingi 36,000 licha ya wafanyabiashara kutozwa ada kila siku.
Tuko na miezi 2 bila stima, na sisi tunachinja mchana kutoka saa 1 wakati kuko na mwangaza. Kazi yetu imerudi chini kwa sababu ya kukosa stima. Mbeleni tulikuwa tunachinja usiku ndio tulikuwa tunapata customer. Sasa kazi yetu imerudi chini, hata hatuna customer, kazi siku hizi wameisha, ndio tunarudi tunachinja mchana. County government tunawalipa na hao hakuna service wanatupatia. Siku hizi wanatupatia service ambaye ile service wanatupatia hakuna hata moja. Sisi ndio tunafanyia kazi yote, ikiwa ni makilini sisi tunajinunulia, ikiwa hata kuosha huku ni sisi tunaandika watu wanaosha, hakuna kitu wanatufanyia hata kidogo.
Stima tulikatiwa, tunaambiwa bili ni ya 36,000. Tuko na miezi 2 kama tujalipa hiyo stima, na tukijaribu kupigia hizi maofisi zao za county government hakuna kitu wanatusaidianga nayo, wanatuambia italipwa ama sisi tulipe wenyewe, na kazi yetu imerudi nyuma juu tulikuwa tunachinja kutoka masaa ya saa 10, saa hii tunachinja masaa ya kutoka saa 2. Tena makirini za kupandisha hizi mang'ombe ni sisi tumenunua. Kwa sasa hivi tumenunua kirini kama 5 za ngiri kutoka 150, na kitu ingine sisi tunalipa county pesa yao na hakuna kitu wanatusaidia nayo.
Serikali ya kaunti ya Kwale imewakabidhi wavuvi na wahudumu